Yaani kama kawaida niko peke yangu, si unajua?
Uko peke yako hapa? Kitu cha nani hichi?
Nimetengeneza feel mood, nilikuwa na sikia kutengeneza tu. Ah, si unajua tena.
Yaani nilikuwa nagonga gonga tu.
Nilikuwa nagonga gonga tu kama kawaida.
Yaani wewe kama umekaa kwenye akili yangu yani.
Mm. Niambie.
Yaani kama umekaa kwenye akili yangu. Mimi nataka nifanye remix unajua.
Ya, ah, nakupenda.
Ya ile nakupenda. Sasa hii naona kama inaingia vile, sijui lakini
Ya, kodi zina match na ile kitu.
zinaweza kawa zina mechi.
Zina match yani. Kwa sababu
Hata nilipokuwa naingia hapa nimesikia kwa mbali nikaona kama nimepatia kuja.
ya nakumbuka. Si ulitumia F sharp. Ya, ndio hiyo yenyewe.
Sasa nikajaribu kupita au si zile zile tu, lakini nataka kama nizibadilishe kidogo, lakini maneno yale yale.
Pita tusikie. Pita. Nipe melody kidogo.
Melody. Le mama, le mama. Le mama. Kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unaumiza nafsi yangu? Kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unaumiza nafsi yangu? Ale mama iye iye. Hatuweki ile ayoyo.
Au itakuwa poa. Si remix.
Nataka tusiweke. Remix.
Isiwe copy na ile ya kwanza, iwe tofauti kidogo.
Ale mama iye iye. Ale mama iye iye. Ale mama iye iye. Ale mama iye iye. Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo. Sitaki leo iwe kwetu mwisho.
Iko poa.
Hii imekaa. Sikiza mimi imekaa.
Iko poa.
Yaani hapo unatakiwa uongeze vitu fulani vidogo vidogo.
Ya, kweli. Hapo mkono pale.
Hatari sana.
Iko poa, tunaweza tukafanya hivi.
Yaani biti imeendana kabisa na mimi yani.
Ya. Ah.
Nimeimba wimbo. Kuna hicho kipande hicho nataka nikiweke hicho kwa sababu hakipo katika ile nyimbo.
Ah. Hujanipa hicho, nipe kidogo.
Hicho kipande hatari. Hicho nahisi kama watoto watalia.
Ehe. Ah ah.
Mimi nakwambia sikiliza.
Ehe.
Nimeimba wimbo huu kwa ajili yako mpenzi we, tusikilize mimi na we, hasikilize mtu mwingine, taweka kwenye foni yako. Hatari hiyo.
Nikielewa sana hicho.
Kumalizia hapo utakuja kumalizia mwenyewe mbele hapo tukiweka mbona itakuwa sawa.
Sasa kwa jinsi ulivyoimba hivyo, unaonaje kama tukafanya vocal hata verse moja afu tukaisikiliza itavyokuwa sound, yeah.
Verse moja. Lakini umenielewa? Sitaki ile ayoyo.
Nimeelewa. Ah, hatuweki tunafanya tofauti na kile cha mara kwanza kwa sababu hii si remix.
Ayoyo sitaki. Ayoyo sitaki.
Yeah, poa.
Utanipa hata idea tunafanyaje kwenye ayoyo pale.
Poa, sio tatizo. Unajua tena kwa mimi sio.
Lele mama, lele mama, lele mama, lela. Waya, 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 waya.
Oya, oya, oya. Sijaelewa hapo, hem rudia. Rudia hapo mwanzo. Intro hiyo sijaelewa vizuri.
Lele mama, lele mama, lele mama, lela. Kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unaumiza nafsi yangu? Ale mama iye iye. Ale mama iye iye oh. Ale mama iye iye. Ale mama Yeah, oh. Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo. Staki leo iwe kwetu mwisho, staki shari iyo kwetu sisi mwiko. Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo. Staki leo iwe kwetu mwisho, staki shari iyo kwetu sisi mwiko.
Kali sana hiyo. Mzee iko poa?
Iko sawa?
Mzee nimeelewa hiyo mzee.
Tunaingizaje hapo? Backing au
Mzee,
tusikize kwanza?
njoo huku.
Oh, kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unaumiza nafsi yangu? Ali mama ye ye, Ali mama ye ye, oh. Ali mama ye ye, Ali mama ye ye, oh.
Unataka kufanya kama hapa kati palipokuwa na mapengo hapa, yani mfano hapa.
Nafsi yangu, Ali mama ye ye, Ali mama ye ye, oh.
Mimi sijui kwa nini Mimi sijui kwa nini yo.
Ali mama ye ye, Ali mama ye ye,
Mimi sijui kwa nini Mimi sijui kwa nini yo.
Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo.
Itakuwa poa zaidi. Unakuwa practice yake kama
Sitaki leo iwe kwetu mwisho, sitaki shari kwetu sisi jana leo
Oi, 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 oi. Inakuaje hapa kati? Islam kama nimewavamia hivi. Haina noma kama kawa kama dawa, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni Kitu Kitu.
tusubiri kesho.
Ni siku nyingine tena, of course tunakutana katika kipindi changu cha Jikoni Kitu Kitu. I go by the name of H Mzazi aka The Dreamer. Leo niko pande fulani hivi amazing za tulipotokea sisi Ilala karibu na mfereji. Tunatofautishwa na mfereji, hapa tuko Ilala, tukivuka mfereji tuko Buguruni. Huku nimekuja kukutana na jiko moja kali sana kutoka kwa producer upcoming ambaye bado umri wake ni mdogo, lakini anafanya vitu vizuri. Lakini nimekutana na jembe langu way back, Islam THT, watu wengi walikuwa wanamuita, ila utafahamu jina lake halisi, utafahamu nini ambacho kimetuleta huku. Je, Islam anaimba, amekuja kutuleta huku, anacheza, anaandaa jingo zake mega za kucheza au vipi? Kitu ambacho nakusi, keep watching Jikoni Kitu Kitu, maoni yako ndo kila kitu. Nenda Instagram andika Jikoni Kitu Kitu, Facebook Jikoni Kitu Kitu, ama pitia blog ya Bongo Flava kwa kuandika www.bongo-flava.blogspot.com. Naona mzigo unapikwa we.
Hatari.
Hebu tusikie kidogo kwanza. Hii mbona kama nishai kuisikia ngoma yako hii?
Kwa nini unautesa moyo wangu?
Au
yeah.
Kwa nini unaumiza nafsi yangu?
Nimekuja muda si mrefu hapa nikakuta jamaa anagonga beat. Hii beat hii. Lakini sasa nikahisi kama kuna kitu nataka nifanye kama remix.
BT.
Kuna nyimbo nilitoa kama hii, umeshaisikia kumbe?
Maana yake nishaona video, sio kusikia, nishaona mpaka video nikashangaa.
Yeah, sasa remix nataka nifanye kama remix, kama kuna kitu kinahitajika katika ile nyimbo. Kwa nikaona ngoja nifanye remix ambayo nitabidi nimshirikishe mtu.
Okay. Au sio? Kwa hiyo hii ni remix kumbe.
Hii ni remix.
Okay, hebu tuisikie Shamte.
Kwa nini unautesa moyo wangu?
Utesa. Tupe sauti wewe Tanzania.
Kwa nini unaumiza nafsi yangu?
Hapo twende kamera.
Ali mama ye ye, Ali mama ye ye, Ali mama ye ye, Ali mama ye ye, oh.
Yeah, mimi ale mama ye Mambo yako yale kidogo bwana Islam. Wape mambo yako kidogo. Twende twende twende.
Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo.
Jana tupo kwenye mtoto, tusubiri kesho. Twende jana
Sitaki leo iwe kwetu mwisho, sitaki shari iyo kwetu sisi mwiko.
Islam.
Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo.
Hapo kama Club Bangers fulani hivi. Yaani beat imechangamka fulani.
Sitaki leo iwe kwetu mwisho, sitaki shari iyo kwetu sisi mwiko.
Hapo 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 we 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 we. Basi hawajatoa hela, basi basi. Haina noma, hamjatoa hela, msije mkapata show ya bure alafu mkanogewa sana. Jikoni Kitu Kitu, still we are in the building and we taking over ndani ya EM Record pande za Ilala. Hala. Haina noma, kama ambavyo nimewambia niko na Islam THT. Kitambo tulikuwa tunamuita hivyo, lakini right now tutafahamu kama yupo THT, kama hayupo anafanya nini na kwa nini alikuwa kimya kwa muda mrefu kidogo. Niambie Islam.
Bwana poa kama kawaida.
Hebu toa maani bwana Tanzania wako. Unaweza akajua labda tumwekea Kanyaboya.
Kweli kabisa.
Au sio? Mambo vipi mzee?
Kanyaboya, lakini unajua kitu kinaonekana hichi. Kama mkonge wao ndo kitambulisho.
Au sio? Ndo kila kitu. Mambo vipi?
Aisee poa kama kawaida.
Kimya kingi mzee.
Ni mipango tu najua, mipango na maisha ya hapa na pale. Najua sio watu wa kawaida tu. Hata wasanii lazima ufanye kitu ambacho kiko nje na sanaa.
Nje sana, okay.
Na lazima ufanye biashara zingine za kawaida ili maisha yasogee.
Ili maisha yaweze kwenda kidogo.
Umeshaelewa bwana.
Ulikuwa una dance, watu wengi tulikufahamu, nikiwa mimi akiwa shabiki wangu pale. Mtaweza mkamkumbuka Islam ndo alikuwa kiongozi wa THT kwenye upande wa madancers, kutunga choreography tofauti za wasanii kwenye shows tofauti.
Na nikawa mwalimu.
Ghafla ukuonekana tena kwenye tasnia ya kudance, nikaja baada ya miaka kadhaa nikaona video ya wimbo wako huu ambao leo unaofanyia remix hapa.
Yeah.
Nini kilitokea katikati ukatoka kwenye dancing ukaingia kwenye kuimba? Hebu tupe historia ya hapa katikati.
Nafikiri hivi vitu vinakuja kutokana na mawazo, unajua. Vitu vinakuja kutokana na mawazo. Kuna watu nilikaa nao wakawa wananishauri, wananipa mawazo ya kiutu uzima kidogo na akili ili nijue kuna vitu, unajua kuna side A na side B.
Okay.
Sasa unapokuwa unapokaa kwa muda mrefu katika industry lazima uwe unafanya changing. Usikae tu sehemu moja ukawa uko katika sehemu moja watu wakakuzoea sehemu moja, kwa lazima ufanye mabadiliko. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria kitu cha kufanya na mawazo ya watu nikayachukua, ikabidi niyafanyie kazi, unanielewa? Sio kwamba si nimeacha kucheza, nacheza, ila nacheza kwa sehemu ambazo kama mfano labda sisi tunafanya show nje ya nchi.
Okay.
Unaelewa? Kwa show za hapa Tanzania nategemea na show zenyewe. Unaelewa? Kwa hapa Tanzania nategemea na hizi show kubwa kubwa ndio tunafanya, lakini show ndogo hizi tunawaachia. Kuna vijana wetu wengine wanachipukia chipukia madancers na nini, unajua lazima tuwaachie na wao nafasi kidogo wakave zile nafasi ambazo tulizokuwa sisi.
Na wao waweze kucheza. Okay, nimeona madansa wengi ambao mlikuwa nao THT, nikimzungumzia Msami, nikiwazungumzia Makomando na wengine kibao, sasa hivi wameingia kwenye kuimba. Unadhani ni nini? Kwa nini wote mmeamua kuingia kwenye kuimba?
Mimi nafikiri hili wazo lilikuwa muda mrefu kwangu mimi, sio kwa wale tu. Yaani mimi ndo nilikuwa ninafikiria kufanya hicho kitu, ila tu nilichelewa na wenzangu walikuwa wana haraka.
Okay.
Umeshaona, so uharaka wao uliwafanya mpaka waone kama muda unaenda, alafu kaka mkubwa amekaa alafu kama hafanyi kitu fulani hivi, ngoja sisi tuanzishe, alafu kaka mkubwa atakuja tu, kwa sababu hivi vitu sio lazima nifanye mimi peke yangu.
Amekaa.
Kuna watu wengine lazima wawe wanatoa ushauri na vitu vingine. Kwa hiyo hawa watu walianza wao kuimba, kufanya hiyo muziki. Huku tuko THT. Wakati wanafanya hivyo vitu tuko THT huku wanafanya kwa mdogo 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 mpaka mimi baadaye nika stop kidogo THT. Nikaona ngoja nikajipange, kuna vitu fulani nilikuwa naenda kujipanga nje ya THT. Wakati sasa nimetoka, wenzangu wakawa wamejipanga, wakawa wanafanya muziki. Kwa hiyo ikafika stage mpaka nilivyorudi THT pale nikakuta wako katika stage fulani. Hata mimi mwenyewe nilivyokuta ile mandhari nikafurahi. Umeelewa? Nikaona vijana sasa wameiva. Umeelewa?
Okay.
Sasa wanaimba kwa bwana Mungu awabariki. Na mimi mwenyewe niko kwenye muziki, kwa hiyo tutakutana tu, tutafanya vitu vikubwa.
Okay. Vipi kuhusu THT sasa hivi? Islam still bado uko THT? Bado unaendelea kucheza au umetoka THT umeamua kusimama na wewe kimziki? Na je, kama uko kimziki bado unasimamiwa na THT ama unajisimamia wewe mwenyewe?
Ano THT ipo. Ila mimi THT sio kwamba
Still ni mwanafamilia.
nimeacha. Ni mwana familia, unajua sisi ni familia. Familia ambayo imetoka katika uzawa. Unajua sisi tumezaliwa pale. Ile THT ndio imefanya, yani mimi mfano kama mimi nina 100% ya THT mpaka inajulikana. Na mna mchango mkubwa sana.
Kweli.
Kwa hiyo THT siwezi nikaiacha hivi hivi tu.
Sawa sawa. Okay.
Umeshanielewa sijui. Kwa hiyo lazima niwe na wasili pale, naangalia vitu vinavyoendelea. Yaani mimi pale ni kama mtoto, kwa hiyo lazima niende pale. Chochote kinachotokea, hata wao wenyewe kule ofisini kama wanapata kazi inanihusu mimi, wananipigia simu, tunaenda tunafanya kazi, maisha yanaenda.
Sawa sawa.
Yaani hamna tatizo.
Okay. Head back to the business sasa kuhusiana na project yako ambayo umekuja kuitengeneza hapa katika hili jiko linaitwaje? Studio inaitwaje?
Hii studio inaitwa M Records.
M Record.
Yeah, M Records.
Ngoma yako ambayo umekuja kuifanyia remix hapa inaitwa,
Inaitwa Nakupenda.
unazungumzia nini kwenye hiyo wimbo?
Nafikiri nyimbo ya kwanza yenyewe inazungumzia mapenzi. Kwa hiyo Nakupenda manake remix yake ni hiyo hiyo tu, ni mapenzi mapenzi. Unajua siku hizi mapenzi bwana.
Mapenzi yamefanya nini humo ndani sasa? Ya kuumizwa, ya kumuonesha mtu?
Ni mwanamke ambaye ana wivu unajua. Yaani nimeelezea mwanamke ambaye ana wivu. Sasa ule wivu unafika hatua mpaka unanibana kwenye upande wangu wa kazi.
Mzee, inaweza ikawa kweli ni true story
Umenielewa? No, ni idea. Tunajua sisi wasanii bwana.
kwamba hutaki kubanwa labda.
No, sio sitaki bwana. Yaani sisi wasanii unajua tunafanya vitu tofauti tofauti. Kwa sababu wasanii sisi tunakuwa tunavumbua vitu tofauti tofauti hata kama havitukuti, lakini tunakuwa tunavijua kabisa kwamba hivi vitu vipo mtaani. Viko vinazunguka kwa watu wengine.
Okay.
Huwezi kujua, inaweza baadaye ikanikuta.
Hata ikanikuta mimi au director wangu Sande anaweza ikamkuta.
Umeelewa? Hata yeah, vitu vinatokea tu, vipo. Mapenzi haya yapo tu.
Kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unaumiza nafsi yangu? Kwa nini unautesa moyo wangu? Kwa nini unaumiza nafsi yangu? Ale mama iye iye, mimi sijui kwa nini mama iye iye.
Ayoyo. Ayoyo. Ayoyo.
Ale mama iye iye, mimi sijui kwa nini mama iye iye.
Ayoyo. Ayoyo. Ayoyo.
Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo. Staki leo iwe kwetu mwisho, staki shari iyo kwetu sisi mwiko. Jana leo tupo kwenye msoto, tusubiri kesho, labda tutaiona pepo. Staki leo iwe kwetu mwisho, staki shari iyo kwetu sisi mwiko.
Mimi na wewe tupendane baby, nielewe. Tupendane, mimi nakupenda, nakupenda. Taumia ukienda mbali na mie, kwa sababu mimi nakupenda, nakupenda.
Haina noma, kama kawa kama dawa, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Jikoni Kitu Kitu, hakuna lenye mwanzo ambalo of course linakosa kuwa na mwisho. Leo niko pande za EM Record kwenye jiko ambalo lilikuwa linapika chakula cha ndugu yangu Islam, sasa hivi anajulikana kwa jina la Itham. Tuendelee kutoa support kwake kwa mziki mzuri ambao anaofanya. Ametoka kwenye kucheza, ameingia kwenye kuimba sasa hivi. Vyote ni mziki anaovifanya. Kwa hiyo wewe uliokuwa unampenda anacheza, sasa hivi ameingia kwenye mziki, support yako ndo kila kitu. Nenda Facebook kwenye page yangu ya Jikoni Kitu Kitu TV, nipe maoni kuhusiana na unamwonaje Islam alivyokuja ama Itham jina lake la kisanii kisasa, ama Tigo 18 500 241 kwa ajili ya kutoa maoni kibao kuhusiana na mziki anaofanya. Pia vile vile unaweza ukaenda YouTube kwa ajili ya kuangalia program zingine pia. Cameraman wangu Sunday, shout out kutosha zikufikie, bila kusahau uongozi wa EM Record. Tutarudi next time, tumesikia producer naye anafanya mziki, bila kusahau program manager Amri the Business, jamaa ambaye ana distribute ngoma za wasanii wote mtaa kwa mtaa, mlango kwa mlango, kijiji kwa kijiji. Wewe kama msanii wa Bongo Flava, nenda Instagram mfollow Amri the Business ama Facebook kwa ajili ya kuweza kusupport kazi ya sanaa ya mziki wa kizazi kipya. Jikoni Kitu Kitu ndio kipindi changu. Go by the name of H Mzazi aka The Dreamer. Kitu Kitu.